Wanaharakati TV.
Naona wewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya Taifa Stars. Umepokeaje ushindi wa leo?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana na nataka hii iendelee hivi hivi.
Mbeleni ni mchezo ambao unatukabili ni Tanzania dhidi ya Uganda. Unauonaje mchezo unaokuja?
Ya, ule mchezo ni mgumu sana kwa sababu hata kwenye ligi ya FIFA ya wanatuzidi kikweli, wametuzidi, ila tunatakiwa tujipange. Ni mpira tutashinda. Hapa kwa Mkapa hata toka. Labda tuende huko ugenini. Tukienda ugenini tunatafuta suluhu, hapa unajua tunashinda. Ni kweli pamoja na hilo ni timu ngumu sana. Uganda wametuzidi sana, ila tujipange. Kwa mchezo leo tuliuangalia ni mzuri, ila tujipange sana.
Ni mchezaji gani ambaye leo amecheza amekukosha zaidi?
Yaani nikianza kutaja mchezaji mmoja mmoja nitakuwa nakosea heshima wengine, kwa sababu bila wengine yeye asingefanya vizuri. Kwa hiyo wameshirikiana kwa pamoja, safi, tumepata matokeo. Kwa sababu nikisema kusema nikimtaja Sopu, nikimtaja Sunani, nitakuwa nakosea, nitavunja nguvu wengine.
Naona wewe ni mshabiki kindakindaki wa Taifa Stars, ndio maana leo umekuja hapa kuangalia mechi yako. Unaizungumziaje mechi ya leo?
Kwanza kabisa ni wapongeze Taifa Stars kuweza kufuzu hatua hii, na sasa tunaangalia hatua inayokuja dhidi ya Uganda.
Unaizungumzaje mechi ya Uganda? Maana inasemekana ni mechi ngumu ambayo Uganda tunaona hapo vizuri. Unafikiri tunaweza tukawashinda kama tulivyowashinda Somalia?
Kimsingi Taifa Stars naangalia sehemu ya kwanza ya uwanja kwa maana ya mabeki pamoja na goalkeeper. Wamecheza vizuri sana. Sehemu ya pili ya uwanja Sure Boy pamoja na Mzamiru Yassin kwa maana ya eneo la katikati ya uwanja wamepiga pasi vizuri, wamepiga mpira mzuri. Wanapoenda tena mbele sehemu ya tatu wanakosa tu mchezaji mmoja, tunasema inside 10 au tunasema namba 10 natural. Mchezaji namba 10 ambaye anaweza kuwa mbunifu wa kupiga pasi za mwisho au mipira ya mwisho, either kufunga au kuassist. Ndio mchezaji anayekosekana. Kwa hiyo tunapoenda kukutana na Uganda, tunajua ugumu wa Uganda, ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye uwezo, wachezaji wenye vipaji. Nadhani mchezo wa Uganda kwa upande wa mabeki na washambuliaji, upande wa timu zote mbili na Taifa Stars itakuwa vizuri. Issue iko katikati. Ni kocha ataenda kutafuta kiungo wa aina gani ambaye ataweza kupambana na mchezaji kama Bobosi Byaruhanga anacheza Vipers FC. Ni mchezaji ambaye ni anapambana sana, anapiga mipira ya mwisho, anapiga mashuti, anafunga. Kwa hiyo Taifa Stars tunahitaji mchezaji wa katikati kama ni Sure Boy au Feitoto au Mzamiru Yassin au Aziz Andabwile ambaye mwalimu atamchagua amweke pale aweze kusaidia kukaba sana kupeleka mipira mbele, lakini mbele tuwe na namba 10 natural. Tunahitaji mchezaji namba 10 mzuri sana wa kuweza kupiga mipira ya mwisho. Kibu Denis anacheza left wing, Sopu anacheza left wing, Kibu Denis anacheza right wing, ambaye kwa center forward kwa maana ya Mpole aliweza anakosa mipira ya mwisho kwa maana pasi za chini. Msimu huu naona Yanga wanaweza kutema makombe yote walionayo. Ukianzia mabeki waliopo, usajili kwa ujumla, Kapombe huku kulia, Shabalala kushoto, katikati Inonga pamoja na Mohamed Ouattara. Katikati tunakuwa na Akpani na huyu captain wa Rivers United anaitwa Nelson Okwa. Pamoja na mbele tuna Pape Sakho kushoto, kulia tuna Okra, katikati tuna Moses Phiri. Tuna posi mbili tatu ndani ya moja kwa maana Pape Ousmane Sakho. Unajua posi nini? Kile kifaa ambacho traffic akifanya hivi kinamulika. Kwa hiyo posi ndio Pape Ousmane Sakho, ukikaa vibaya unapigwa tochi. Kwa hiyo wapinzani wajipange, ukikaa vibaya unapigwa tochi na Sakho. Lakini tuna posi nyingine inaitwa Phiri Okra Sakho. Kwa hiyo we have 3 in 1. Unaona? Okra mchezaji mwenye magoli mengi akitoka Bacheme United ya Ghana, Phiri magoli 14, Okra naye ana magoli 14, Sakho ana magoli 8 na assist 5. Kwa hiyo ni tunaenda kuona Simba ambayo ni ya mabadiliko ya hali ya juu, lakini pia nimesikia na Zoran Maki kocha mpya ambaye amesajiliwa pamoja na kocha wa makipa na pamoja na kocha wa viungo, ni wote ambao wameletwa wanaijua falsafa ya Simba, tunaita the Lunyas philosophy, ule mpira wa pasi, mashuti kidogo, speed. Kwa hiyo naiona Simba msimu ujao kwa Champions League tukifanikiwa tu kuingia hatua ya makundi kwa timu ambayo yote tutakutana, tukishaingia tu hatua ya makundi, kinachoendelea huko, mimi naona Simba kuweza kufika robo finali inawezekana, nusu finali.
Kuja kuangalia mechi ya Taifa Stars, ila umevalia jezi ya Simba, kwa maana wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki. Unauzungumziaje usajili wenu wa Simba?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa rais wetu wa heshima Mo kafanya usajili mmoja mkubwa sana na alisema mimi nitafanya usajili mmoja mkubwa ambao anasema tulieni. Tazama, tunamshukuru sana Mo, Mungu azidi kumweka, azidi kumpa pumzi na azidi kumtunza, sababu na imani Msimu huu timu iliyosajiliwa Simba Sports aidha kwenye CAF klabu bingwa huko tunapokwenda nusu finali, finali. Na kuhakikishia inakwambia finali, finali. Kutokana mimi na wachezaji ambao walikuwa pale Simba wote wazuri. Ukimwangalia yule Okla nani wote kati timu yote ya safari ni nzuri. Tutafika mbali.
Tunamuona mchezaji wenu ambaye alikuwa ni tegemezi sana kwa Simba, Morrison, alitoka Yanga kaja Simba, sasa hivi tena ametoka Simba amerudi kule kule alipotoka. Nalizungumziaje hilo swala?
Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Huwezi kumsemea vibaya. Hata alivyokuwa Simba kafanya kuna vitu tumeviona, kapambana kwenye uwezo wake na huko anapokwenda na imani Young Africans wamepata mtu mzuri ambaye na kwa uzoefu wa Morrison na zake Morrison, Yanga anaweza akaifanyia kitu na zaidi.
Juzi tumemwona Manara baada ya kufungiwa amelalamika sana kwamba yeye ameonewa. Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumzaje? Kweli unavyoona wewe Manara kaonewa ama tu ni njenje njenje?
Haji, mimi nasemaje, Haji ni mtu ambaye kwanza samahani, lakini hana heshima na hana heshima kwa wakubwa. Unaelewa kwa nini? Karia ni mtu mkubwa sana kwa taifa hili la sisi la mpira huu. Huwezi ukagombana na Karia na uwezi ukamwonyesha kidole Karia hivi. Kidole hivi ni tusi, unajua. Ni kumtusi mtu. Ili ni mtu mkubwa. Haji ajiona yeye ni mkubwa kushinda mtu yote Tanzania hii. Ushaelewa? Na ukubwa wake yeye wote huo kaupatia wapi? Simba. Simba ndo imemtengeneza yeye, lakini kinachotakiwa yeye aheshimu kila mtu. Unajua kuna kitu kimoja. Kagombana na Kitenge. Kagombana na CEO wetu Babla. Kagombana na Mo Vijembe na watu pia. Kaja sasa hivi anagombana na Jebedali. Wewe kila mtu unagombana naye. Wewe ni kwa nini? Wewe ni mtu mmoja. Kwa kweli kila mtu ni mbaya. Ndio maana sasa hivi anatakiwa yule abadilike, aelewe kali yake ambayo ana wewe Haji ni kubwa. Watu jua wanamfahamu, ushaelewa? Kwa hiyo heshima ambayo anaipoteza yeye, hata ile umaarufu wake, hadhi yake itafanya itapotea. Na sasa hivi adhabu waliompa TFF kwa mimi ni adhabu ndogo. Alitakiwa apewe hata miaka 10 aweze afungiwe kabisa katika masuala ya mpira. Ashushe na masuala yake ya matangazo kwa basi. Sababu ni mtu ambaye hana hekima.
Mimi naitwa Nyami Simba, mkereketwa kabisa wa Simba Sports Club.
Unauzungumziaje usajili ambao umeenda kuufanya dhidi ya msimu huu?
Usajili wa msimu huu, unajua kitu ambacho kiko tofauti na wenzetu wote ambao tunaocheza nao ligi ya Tanzania, sisi tunasajili kimataifa, sisi hatusajili kwa ligi kuu yetu ya Tanzania. Kwa ligi kuu ya Tanzania tunajua kabisa tunaweza tukawachukua hata wachezaji wetu loko hapa nyumbani na wakafanya vizuri kabisa, mnadi ukiwapanga vizuri tu, ujue ukijua kucheza karata zako kuwasajili wachezaji wa ndani. Tunaona timu nyingi zinasajili wachezaji wa ndani na zinafanya vizuri kwenye ligi kuu, wanashindwa tu ile hamasa ya Simba na Yanga kwenda kuchukua ubingwa. Unaelewa, lakini unaona ni timu ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunavyosajili wachezaji kimataifa, tunasajili kwenye ubora wa kimataifa pia. Hatusajili mchezaji wa kimataifa tuje tushindane ligi kuu na Lipuli, sisi tuje tushindane na Maji Maji, hapana. Sisi tunasajili mchezaji wa kimataifa tuje tushindane na wakina Al Ahly, Wydad Casablanca, unaelewa? Tuje tushindane na timu kubwa ambazo za kimataifa.
Yanga wametoa jezi mpya, nyie Simba jezi lini? Mashabiki wa Simba wanasubiri kwa hamu jezi zenu.
Always kwamba Simba waga hatuchezi hatufanyi makosa kwenye swala la jezi. Unaona msimu uliopita tumetoa jezi nzuri sana, na msimu huu tunatarajia pia kupita kwa mdhamini wetu Vunja Bei kwamba anaweza akafanya vitu amazing, tukavaa jezi zetu zikazidi kupendeza zaidi na jezi za mtoko. Unajua jezi za Simba zikitokaga sisi tunachukua ni jezi za mtoko. Unajua mimi nikipiga jezi ya Simba nikitoka hapa hata nikuonyesha picha zangu, unaona ni jezi ambayo ukivaa mwananchi Mtanzania yoyote ni jezi ambayo lazima ikuweke sawa. Lakini kwa watani zangu hawa bwana, kitu kimoja ambacho mimi nachosikitika, sijui huyu graphic wao designer anawadanganya kitu gani. Unajua hawa graphic designer mimi nawaelewa sana. Ukizingatia mwenyewe niko kwenye hiyo taaluma. Sometimes unaishiwa material, unaanza kumwambia yule mtu aliyekupa kazi, kwa nini tusifanye kitu hiki na hiki kiwe kizuri? Hapana, ni material wewe umeishiwa kichwani, unaanza kumshawishi mwenye mali yake afanye kitu fulani. Kwa sababu jezi zilizopita kawadanganya, akamwambia kwamba tutengeneze historia kwa sababu timu ya wananchi tuweke vichwa vya watu kwenye jezi. Unaelewa? Jezi kabeba mzigo mkubwa, mchezaji akawa anahangaika sana akivaa jezi. Msimu huu kawadanganya, akamwambia bwana tutengeneze historia kwenye jezi. Historia gani unatengeneza kwenye jezi? Unaweka mpaka dampu la Vingunguti liko mle, machinjio ya Vingunguti iko mle, Kilwa Road mpaka ubu nani iko mle, sijui nini. Sasa ni shida tu, yani jezi unazidi kuweka mzigo mkubwa. Mimi sikufichi na watu wangu wa Yanga, mashabiki wa Yanga wengi sana nakokaa mimi hawajanunua zile jezi mbili zenye rangi kabisa halisi ya Yanga, njano pamoja na kijani. Wengi wamenunua ile jezi nyeusi. Ni jezi ambayo ni nzuri sana kimuonekano. Unaelewa, japo material sijui. Jezi unajua inaweza kama material nzuri, lakini yule quality designer yule anaotengeneza muonekano wa jezi akaharibu. Kwa hiyo jezi mbili za Yanga zote ni mbovu za msimu.
Wanaharakati TV.